Imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
Haleluya.
Niendelee baba, 19.
Yatosha.
Amina.
Twende pole pole. Mimi sitarukaruka kama binti yule, lakini hebu nipe sikio lako.
Amina.
Mungu anataka kusema na wewe. Ni Injili inahubiriwa. Biblia inasema sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Maana mpango kamili wa Mungu watu wapate kuokoka, na njia ya kuokoka ni moja tu, kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Ni Yesu Kristo yeye njia, kweli na uzima. Haleluya. Na kwa sababu ya maovu lazima injili ihubiriwe kwa njia yoyote ile, kwa hali yoyote ile, kwa gharama yoyote, injili ihubiriwe. Na injili ya kweli ni injili inayotafuta roho za watu wapate kuokoka. Kuokoka ni lazima, na lazima kuokoka. Kuokoka ni lazima, lazima kuokoka. Na mwanzilishi wa injili ni Mungu mwenyewe. Alimhubiri Adamu pale kwenye bustani ya Eden. Mungu aitwaye Mungu akamwambia Adamu, yote fanya, hili usifanye. Na akamwambia siku utakapo kwenda kinyume na agizo langu, hakika kufa utakufa. Neno la Mungu lazima litimie. Hata uwe mjanja kiasi gani, neno linabaki pale pale. Hata uwe mjuzi kiasi gani, neno linabaki pale pale. Uwe na umbile la jinsi gani, neno linabaki pale pale. Anachosema Mungu hakibadiliki. Haleluya. Mungu alinena na Adamu kwamba matunda yote waweza kula, lakini tunda hili usile. Siku utakapokula utakufa. Tunda akamwambia hakika utakufa. Na Adamu alipokula, hakika kifo kikaingia. Mungu alimtembelea, yeye akamkimbia Mungu, na Mungu hakimbiwi. Yeye anabaki kuwa nani? Kuwa Mungu. Kamuita Adamu, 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 mahali umejificha wewe. Kajieleza, kajitetea. Mbele za Mungu hakuna utetezi. Hata siku ile mbele za Mungu hutakuwa na utetezi. Ukifa ni mlevi, ni mzinzi, ni kahaba, mlawiti, mwizi, jambazi, hutajitetea mbele za Mungu. Mungu anabaki kuwa nani? Kuwa Mungu. Haleluya. Baada ya kujitetea kwake, Mungu akatoa hukumu isiyobadilika. Akamwambia nyoka, kwa tumbo utakwenda, siku zote utakula na mavumbi. Neno hukumu imesimama. Kutana na nyoka anatembea, ana miguu, sio nyoka huyo. Huyo ni kenge, ni mjusi likubwa, guruguja. Akamgeukia mwanamke, kwa sababu umefanya hili, nitakuzidishia kwa uchungu, kwa uchungu utazaa watoto. Hakuna mwanamke anayezaa huko anakunywa soda, anakunywa juisi, huko anacheka. Hayupo. Maana yake hayupo. Neno lasimama pale pale, kwa uchungu utazaa. Kamgeukia Adamu, kwa jasho utakula, miiba na michongoma itakuotea. Wewe ni mavumbi, mavumbini.
Haleluya. Mungu hutimiza kile anachosema. Narudia, Mungu hutimiza kile anachosema. Dunia ikaongezeka, Injili sio mpya tunayohubiri. Mungu akaongea na Nuhu, dunia imeharibika, kila mwenye mwili anachokiwaza ni kibaya. Mungu akamtuma Nuhu kuhubiri Injili zama zile, siku zile, miaka ile ya waliotangulia kabla yetu. Kamwambia dunia na kwenda kuifuta kwa maji, kila chenye pumzi kitapotea. Jenga safina, waambie watu wabadilike. Mungu hutangulia kumwonya mtu kabla hukumu haijaja. Hiyo ni tabia ya Mungu, pia ni tabia ya binadamu. Baba wenye hekima na maarifa, mtoto akosea anamuonya mara kwanza, mara pili, mara tatu, hasikii, kiboko ni lazima. Haleluya, haleluya, haleluya! Kabla ya kuhukumu lazima aseme na wewe. Bwana amekulinda mwaka mzima uliopita. Leo ni siku yako, mwaka mpya. Umeingia Januari 25. Umefanya ya kufanya, Mungu amekuangalia, amekurehemu, ukavuka. Kaja Februari, umefanya ya kufanya, umezini, umeharibu, leo pika pombe, na wito watoto wa watu, umefanya yote, Mungu amekutazama tu, ukavuka, akakuleta Machi. Unajua yote unayofanya, sio Mungu akuona, amekuacha tu. Kaenda hapo, yale unayofanya unajua wewe, wewe unaujua, Mungu amekuangalia. Kaja Mei, kaja Juni, kaja Julai, kaja Agosti, kaja Septemba, kaja Oktoba, kaja Novemba, kaja Desemba, kwambia sasa vuka, nimekuchagua. Mungu akainua sasa mkutano wa neno lake ili aje aseme na wewe kabla hujaondoka, ili siku hiyo utakapofika mbele za Mungu usiwe cha kujitetea. Haleluya, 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 haleluya! Usijitetee. Na maisha ya mtu na Mungu ni mtu mwenyewe. Hausiki mwanamke wala mwanaume wala baba wala mtoto wala nani, ni wewe mwenyewe. Umezaliwa peke yako, utakufa peke yako, utazikwa peke yako, utasimama mbele za Mungu peke yako. Siku ambazo Mungu amekuachia ni siku amekuachia kutengeneza ripoti utakayowakilisha mbele za Mungu. Ripoti gani unaitengeneza ya maisha yako? Siku ile utaiwakilisha mbele za Mungu wako. Maana maisha ulionayo ni ya muda, unatembea katika kiganja cha Mungu, siku zako zimehesabiwa na unayotenda yamerekodiwa. Biblia inakiri kwamba kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe. Wewe unakataa kuokoka kwa sababu baba anakukataza, mama anakukataza, mume wako anakukataza, mke wako anakukataza, si jamii inakukataza. Sahihi. Haleluya. Hawana mamlaka juu ya roho yako. Pale Mungu atakapokuhitaji hawatakuzuia usitoke. Mbele yako kuna kifo, mbele yako kuna mauti, mbele yako kuna uzima, mbele yako kuna jehanamu. Vyote vinakusubiri wewe. Usalama wako ni Injili inayohubiriwa na Injili ya wokovu, si kingine. Haleluya. Siongelee siasa ya kiroho, Naongelea injili ya kuokoka. Lazima uokoke mtenda dhambi, lazima utubu, lazima usalimu amri kwa Mungu wako. Na kuokoka ni lazima, na lazima kuokoka. Kuokoka ni lazima, na lazima uokoke. Kimbia dhambi, kimbia dunia, kimbia Mungu wako. Yesu anakuita, Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anakupenda wewe, ni wa thamani sana. Sema kwamba hatuko hapa kwamba baada ya kumaliza tuseme hakuna maji ya upako, kuna mafuta ya upako, kuna maepo ya upako, kuna nini ya upako. Hakuna. Yesu ni jina lipitalo majina yote, limekirimiwa na Mungu, halisaidiwi na kitu chochote. Jina pekee pekee, herufi zake ni 4, Y E S U, full stop. Natosha. Kuta mahali Mkristo au Kristo au mtumishi kama mimi anahubiri habari za Yesu, anagawa mafuta, sijui nini, upako, kanga za upako, si mambo ya upako, si manini manini. Kimbia! Ndani ya Biblia kuna Yesu wa Yusto na kuna Ba Yesu. Haleluya, haleluya. Roho yako ni ya thamani sana. Yesu alikufa kwa ajili ya roho yako. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminiye awe na uzima wa milele. Uko uzima wa sasa, maisha mafupi. Hata kama ukiishi miaka 100, miaka 200 duniani, lakini yako maisha milele na milele na milele na milele isiyo na mwisho. Aidha jehanamu au uzima wa nini? Wa milele. Inategemea umekufa kwa kitu gani. Kifa na dhambi. Wengi wanakataa kuokoka. Kuta sehemu moja sema sasa tukiokoka tutazikwa na nani? Nikamwambia mbwa wakifa tu wanazikwa, kuku akifa tu kwenye banda, kwenye tundu anatolewa anazikwa. Binadamu utakosa kuzikwa. Haleluya, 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 haleluya. Au nafurahia kuimbiwa tumpeleke kwenye nyumba ya milele. Kule unaimbaga nishakufa, mke wako atalia kidogo, kama mwanaume amekufa kidogo pale, baada ya wiki kusahau, akitokea mwingine akupenda akamkubali, alafu kakukataza usiokoke. Mke wako pia unaokoka na wewe unakataa. Wokovu ni muhimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sehemu moja ni kaburi ni mwanzo, ni mwanzo, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa kuingia mbinguni. Wapi? Nani kakwambia kwamba kaburi ni mwanzo wa kuingia mbinguni? Mwanzo wa kuingia mbinguni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Huo ndio mwanzo, sio kaburi. Kaburi ni udongo tunapelekwa pale. Hata kukimbia husikii, wakikusifu husikii, kila usikii. Kaburi ni mwanzo. Wapi? Yesu, mwamini Yesu, mpokee Yesu, mkubali Yesu, umepata mwanzo wa kuingia nini? Mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamhubiri Yesu wa Nazareti, Mwokozi wa ulimwengu. Inampenda sana Yesu. Bwana Yesu mwenyewe Ametangulia mke wangu kuokoka. Mke wangu alihubiri, ndio baba yangu wa kiroho aliyenihubiri, aliyenilea. Haleluya, haleluya. Ni mke pia ni baba wa kiroho. 79, miaka mingapi ndani ya Yesu? 40 ngapi? Niko ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana kanitoa kwenye dini ile ile ile. Haleluya. Wewe unaingia na viatu kwenye dini ile nilitoka mimi, haingii na viatu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikakutana na Yesu Mwokozi. Ndio maana jina langu utakuta kuna Wile ndio anayesema hapo, kuna Rashidi huko nilikotoka, huko na kuna Matingisa alikotoka. Wote wameamini. Wile ameokoka, Rashidi unamjua mwenyewe, Matingisa mpagani. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ki Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Katikati ya familia ya dini ile shida ilitokea, lakini Yesu ni mwanaume wa wanaume. Uliokoka kwenye mkutano huu, usitishwe na kitu chochote. Songa mbele, mbele kwa mbele, mbele kwa mbele na Yesu. Familia ikainuka, baba, mama, ukoo wote, na dini ikainuka. Yesu akikuokoa, songa mbele, hatakuacha. Kaka yangu alikuwa amezama kwenye dini ile. Siku moja ambia, bwana mdogo unasumbua sana, unafuata makafiri. Kama mimi nimeokoka, bwana mdogo, ina maana umefuata nguruwe, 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 nguruwe amekupeleka huko, anasikitika kama anataka kulia. Kaambia mimi nimeokoka. Haleluya, haleluya. Toka 79 mpaka leo, mbele kwa mbele. Yesu pita katika mapito mengi. Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wangu. Peleka injili sehemu nyingi, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Huko nyuma nimevuruga ile bonde la Kilombero, huko sikufika tu. Kili Mlimba nimehubiri, Mahenge nimehubiri, pale K1 K2 nikahubiri, Kilosa nimeivuruga. Tena wakati huo hata njia ziko ovyo. Sasa miundombinu iko vizuri. Kwenda tu piga injili. Na mama yule ni mhubiri mlimuona, alihubiri hubiri nje ya nchi, alitembea na kuvuka. Kilichomfanya avuke ni nini? Injili tu. Yes. Nje ya Tanzania, nchi za kuzunguka, anapeleka injili. Pika mpaka Marekani, mpaka Israel amehubiri, kwenda mpaka kwenye makanisa 7 ya Asia huko, amekanyaga kote kwa ajili ya nini? Ya injili. Mwache Yesu niende wapi? Ndio maana tumebeba, tumekuja kwa ajili ya injili, si kwa sababu hatuna kazi. Kazi tunazo. Hao wanarukaruka hapo wa mama wengine wanaojukua hapo, kikuangalia ni Yanga. Wengine wameacha kazi kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya injili. Wengine wana ofisi pa, ukifika tu ofisi zake unapiga sauti, yuko hapa kwenye mavumbi haya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya injili, kwa ajili ya wewe mlevi, kahaba, mzinzi, mwizi, jambazi, umesababisha tufike. Haleluya! Kwa gharama kubwa. Tajia gharama tuliyogharamia, utashangaa.
Gharama ni nini wakati Yesu amemwaga damu? Tone moja la damu ya Yesu huwezi kununua hata fedha zote duniani, huwezi kununua tone la damu. Kwa nini alimwaga damu? Kwa ajili ya dhambi. Akaweka agizo, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri nini? Injili. Ndio maana tumetoka, tumekuja katika mazingira yote, katika hali zote. Na tukitoka hapa tunashua, tunatua wapi? Mbingu. Asubuhi mchungaji msaidizi ameenda huko na wazee kuangalia mazingira, maandalizi. Sisi hata mahali hakuna pa kulala, maadamu kuna uwanja, maadamu kuna kutukalisha, sisi tunafika tu. Hatuhitaji chai yako wala hela yako wala soda yako, bali tuambie hapa ndipo pa kuhubiri Injili basi. Sisi tunafika tunamhubiri Injili. Tukitoka hapo tumemaliza, tunaondoka. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza, Myunani pia, kwa Mkwere, kwa Mzaramo, kwa Mdigo, kwa Makonde, kwa nani, kwa Msukuma, kwa Mchaga, kwa wote waliopo kwenye bonde hili, kwa dini yako Injili inakuhusu. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwamini Yesu ili upone. Mbele iko hukumu. Nuhu wakati amehubiri, watu walimdhihaki, hivi maji yatakuja kweli? Mungu ni wa huruma bwana, tafutaje? Nuhu akaendelea kuhubiri kwamba Mungu ataihukumu dunia kwa maji, kila kenye mwili kitafutika, kitatoweka, nyama na binadamu. Aliendelea kuhubiri. Biblia inakiri kwamba amehubiri kama karne moja, miaka mingi. Aliendelea kuhubiri, walevi waliendelea kulewa, makahaba wakaendelea kujiuza, wachawi wakaendelea kuchawi, vurugu zote za dhambi wakazifanya. Na Nuhu akaendelea kuhubiri, ajua kwamba neno la Mungu litatimia tu. Sana majira yakatimia, kaona wingu zito, mvua ikaanza kunyesha. Biblia inakiri kwamba Mungu akazibua vizibo vikuu chini ya ardhi ili maji yatoke. Ukiona ukame mnachimba maji, nimeona visima vingi, chini kuna maji kuliko ya juu. Kafungua, ya juu yanakuja, ya chini yanakuja, binadamu na wanyama wako katikati. Ndio akakumbuka chini kile alichosema Nuhu, chini chenyewe, chini chenyewe, mvua ikanyesha siku 40. Wote wakapotea. Hakuna kijana mzuri handsome, hakuna binti kioo kinamdanganya, hakuna kwamba mimi niokoke umri huu, haipo. Wote wakapotea na gharika la maji. Lazima neno la Mungu litimie. Kile Mungu anachosema lazima kitimie tu, hata kichelewe kitatimia. Siku zikaenda, miaka ikaenda. Sodoma na Gomora. Mungu alionya Sodoma kwamba kwa ajili ya maovu Injili ikamfikia Lutu. Lutu akahubiri Sodoma na Gomora kwa jiji lenye mastarehe, limejaa vurugu zote kama leo. Wazinzi walikuwepo kama wewe, makahaba walikuwepo kama wewe, alawiti walikuwepo kama wewe, wachawi walikuwepo kama wewe, wanywaji walikuwepo kama wewe, wapika pombe walikuwepo. Na Injili ikahubiriwa. Na kwenda kwenye viti virefu, sijui.
Kama bia zilikuwepo, wanaopenda bia siku hizi bia zimejaa hata kwenye maduka ya kawaida. Hali hiyo zamani haikuwepo. Kwenda anakaa naagiza bia, bia inamtukana pale pale bila yeye kuelewa. Hata kama anakunywa nyumbani, wewe sema kulewa uje nyumbani tu. Hiyo ni injili mfu kufa mara saba. Pombe ni pombe. Mungu hataruhusu unywe pombe. Chupa inakutukana, stupid. Unafungua inakwambia mjinga, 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 stupid, stupid, stupid. Mlevi anakwenda klabuni au kwenye baa na akili timamu na pesa timamu mfukoni, anatoka huko pesa hana na akili hana, kinywaji kimekwenda tumboni, kimelewa kichwa. Ni mahesabu ya ajabu sana. Na wewe ndio unapenda, unawafundisha nini watoto? Tuna watoto, utakunywa kidogo, watoto watakunywa zaidi. Usalama wa wewe na familia yako ni Yesu. Najua dini unayo tena nzuri. Mungu ashughuliki na dini, nasi atuhubiri dini. Dini ya kwako. Sisi tunamhubiri Yesu akuwezeshe kushinda dhambi, akuokoe uwe salama. Maana kuokoka ni kusalimika. Nyumba ikiwaka moto, watu watauliza, nyumba imewaka, watakuja hiyo nyumba imeteketea. Kuna kilichopona? Kuna kilichookoka? Tumeokoa chochote? Tumeokoa, tumeokoa sahani, tumeokoa nini, vingine vyote. Ina maana tumesalimisha kadhaa, vingine vikatoweka. Gari likianguka, mzinga, gari, tangazo, gari mbaya, watu 30 pale pale wamekufa, watu 20 majeruhi wako hoi, wamelazwa hospitalini. Watu 10 wameokoka, wamesalimika, wamepona. Ndio maana ya kuokoka. Kwa nini ukuchukie? Mtu akiokoka, na wewe umeokoka, na wewe umeokoka, na wewe kulia. Mhubiri jana amesema wakulia, ndio sisi ni wakulia. Bwana Yesu alilia pia, ametangulia, yuko kulia kwa mkono wa Mungu Baba. Tumekamilisha, lazima tulie. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuokoka ni na lazima kuokoka. Usimcheke aliyeokoka, amesalimika. Usimcheke anaelia, anakulilia wewe, mnaelekea jehanamu. Lutu amehubiri Sodoma na Gomora, watu wamezama kwenye dini zao, kwenye taratibu zao, kwenye maisha yao, waliendelea. Siku ikafika, Mungu aliagiza kwamba ataiangamiza Sodoma na Gomora kwa moto. Wakati ulipofika, moto ulishuka kama alivyosema. Jioni ya leo nakwambia, Mungu hasemi uongo. Lile analolisema lazima lifanyeje? Litimie. Ndicho anachosema na ndicho alihubiri mhubiri alitangulia, na wote hata wachungaji ndio wanahubiri hayo. Mbele yako iko jehanamu. Usalama wako ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Basi Bwana akailipua Sodoma na Gomora